Hii Simba imekuwa ni bora mpaka inakela.
Licha na ubora huo na licha ubora wa Mpanzu, lakini kuna mmoja mchambuzi anaitwa Ambokile nilizungumza naye, alisema ya kwamba Mpanzu licha kufanya makubwa yote katika klabu ya Simba na kuipeleka fainali, lakini bado ubora wake kwa Yanga akienda pale anatulia benchi, hana maajabu.
Sasa Ambokile huyo ambaye Ambokile yeye anajiita chuma cha Mjerumani.
Chuma cha Mjerumani.
Si ndio hivyo? Ambokile yeye uelewa wake ndio umeishia pale. Ila simshangai sana, unajua wachambuzi wengi wanaongoza sana kupokea rushwa. Wallahi wa billahi nakwambia, mama yangu mwanamke, wachambuzi wengi wanaongoza kupokea rushwa.
Kwa maana gani?
Kwa sababu Ambokile ukimwangalia mwanzo alikuwa anaongea vizuri, sasa hivi amebadilika. Maana yake nini? Tayari Ambokile yule ashapokea rushwa. Au Yanga wameshamwita shampa posho, na mimi najua.
Kabadilika vipi? Kabadilika vipi?
Sasa anasemaje kwamba eti Ngariba ubora wake wote hawezi kwenda kufanya chochote kabla Yanga? Haiko sawa Ambokile. Yule Mpanzu, Ngariba Mpanzu, Yanga hawataki kucheza na Simba. Sawa, ni kwa sababu ya Mpanzu. Kila wakimloga ili aumie, haumii.
Unataka kuniambia Yanga wanamuogopa ile Mpanzu?
Wanamwogopa Mpanzu, sio mtu mwingine. Yanga, timu mzima Yanga, kila wakikaa wakiwaza, wanamuona yule Ngariba Mpanzu, wanamloga alogeke, amejiganga. Wakimpiga chuma zote, yani Mpanzu yuko vizuri. Maana yake ni Mpanzu anasema ili akamilike Ngariba kuwa yeye ni Ngariba mwenyewe, ni lazima aende akawatalii wachezaji wote wa Yanga.
Ndio maana kina Kizinga wanasema hawachezi.
Sio na ndio maana Kizinga wasemaje hawachezi. Kizinga asema hachezi, Uchebe kidogo juu za mikono na akili, lakini Uchebe akili zake zinayumba wakati sawa, wakati sio sawa. Akili za Uchebe sawa na maji ya bahari, maji kubwa maji kujaa. Kwa hiyo siwezi kumjaji Uchebe kama ana akili sana. Bora Kizinga amesimama katika upande wake. Niseme kwamba akina Kizinga hawataki kucheza hiyo dabi kwa sababu ya kumwogopa Ngariba Mpanzu. Na Mpanzu amesema yoyote ambaye atakaye kutana naye hiyo mechi ya dabi, yeye lazima atawatairi. Na Kizinga na wasiwasi na pia hajatairiwa. Yaani na mashaka makubwa sana Kizinga na pia hajatairiwa. Na ndio maana hamtaki kucheza dabi. Hey, wanahofia kwamba sio nahofia, Kizinga anahofia na mwenzake Uchebe akicheza na dabi, sawa, tayari Mpanzu lazima atamtairi.
Wanahofia.
Hiyo ndio shughuli ambayo ilikuwepo. Hey,
Lakini pia kuna kina Pacome huku pia.
Pacome yupi? Pacome Zouzoua. Yule Pacome rafiki yangu ana miaka 62. Pacome ni babu lile. Yaani yule Pacome na kuna mzee mmoja pale makumbusho, sawa, anachoma mahindi. Yule mzee yule pale na Pacome, yule mzee bado amfikiri Pacome. Pacome baba yangu mzazi amesoma naye wote. Na ndio maana Pacome hakuna timu yote ambayo inamhitaji nchi mpaka Afrika yote. Nani anamhitaji timu Pacome?
Mnamtaka.
Nani?
Mlikuwa mnamtaka kipindi.
Sisi Simba tumtaka Pacome.
Maji alisemaga.
Sisi hatuna akili sisi. Yaani kumtaka Pacome inaonekana hiyo klabu imeishiwa maarifa. Pacome labda aende Fountain Gate, aende Ken Gold, ndio sehemu zake zile. Sio Pacome aende mnyama Simba pale. Akienda Simba pale anakaa namba gani? Hebu niambie. Namba ipi wewe Pacome unaona kwamba atakaa?
Mpanzu.
Afu acha matusi wewe. Acha matusi wewe.
Hawezi kukaa pale.
Acha matusi wewe. Acha kumvunjia heshima Ngariba Mpanzu. Yaani Pacome Simba hana namba hata ya hesabu hana. Kwa sababu uwezo wa Pacome hata Budo mwenyewe hajamfikia.
Hii.
Hey! Uwezo wa Pacome Budo mwenyewe hajamfikia. Yule Budo Mutale hajamfikia.
Acha mambo yako.
Allah, walikuwa hujui? Ndio nakupasha hivyo.
Mimi sijui. Kwa kama uongo hivyo.
Uongo. Sasa kama uongo angalia leo. Utajua kwamba kweli mimi nazungumza ni uongo au kweli. Utaangalia leo ndugu zako. Chochote utakachokifanya utajua kwamba Pacome ni babu au sio babu.
Wewe unamwambia Pacome na Budo, unaondoka na Budo.
Mimi ukiniwekea Pacome, ukiniwekea Budo, mimi chaguo langu la kwanza ni Budo.
Yaani Pacome hapo nyumbulika kote Budo, kila mtu kila siku anadondoka dondoka lakini bado na Budo.
Sasa siwezi kumchukua mchezaji ambaye kwamba anapiga chenga ajui anaelekea wapi. Mimi nataka nimchukue mchezaji ambaye anapiga 1-2, anagonga, anaachia, anagonga, anaachia, anajua anaenda wapi.
Pacome ajua anaenda wapi.
Hajui.
Mkuulize swali. Chenga zake zinaishaga wapi?
Ndani ya goli.
Amefunga goli ngapi?
Tosha.
Wewe vipi? Kwa hiyo mimi niwaeleze kitu kimoja. Mashabiki wa Yanga wengi wana kiwewe.
Bwana?
Mashabiki wa Yanga wengi wana kiwewe. Sawa. Yaani ukiwakuta wakikaa sehemu wakiwa wanaongea, umwangalie vizuri. Anaongea yuko sawa? Kwa sababu sasa hivi mshabiki wa Yanga ili aongee ni lazima boost.
Afanyaje?
Yaani mshabiki wa Yanga ili aongee ni lazima boost ili aongee. Kwa sababu hana ujasiri wa kuongea, anaongea nini?
Leo nimezungumza na Kizinga kwa leo kabusti na yeye. Leo nimezungumza na Kizinga kwa leo pia kabusti.
Nimeona interview za Kizinga. Nimeona interview za Kizinga. Nikasema ndugu yangu Kizinga huyu tayari ameshaboost. Ana ujasiri wa kuongea maneno kama yale. Ya maneno ameongea Kizinga ameboost. Na sio Kizinga peke yake, mshabiki yoyote na mwanachama wote wa Yanga, awe kijana, awe mwanamama, awe babu, mpaka injinia mwenyewe akiongea amejiboost.
Na ndio nimetoka kuzungumza naye kwenye kubusti kwake hapo hapo, alisema kwamba nyewe kupita huko ni marefa na Kafu wameshirikiana kuwapeleka alivyosema pia.
Sasa kama Simba tumeshirikiana marefa na Kafu, mbona hawajashirikiana? Kama umeongea na injinia kwamba Simba tumeingia fainali kwa sababu tumeshirikiana marefa na Kafu, na yeye ndio mwenyekiti wa vilabu, mbona yeye hajashirikiana? Inaingia kilini kweli hiyo?
Ubora wao na watosheleza.
Haiko sawa hiyo.
Ubora wao.
Sio ubora wao. Yaani kwamba yani kiuhalisia sawa. Ukiweka hapa Yanga, ukiweka hapa mahindi, chukua mahindi utafuna kula, utafaidika.
Hiyo Yanga kuelewi hapo.
Wallahi nakwambia. Wallahi nakwambia. Mama wangu mwanamke. Yaani weka mahindi, weka Yanga, chukua mahindi tafuna, Mungu atakusaidia. Ila ukichagua Yanga, maana yake umelaaniwa. Ndio klabu ambayo sasa hivi imelaaniwa, na leo utajua nini kijacho leo.
Unataka kuniambia ukipewa mahindi ndio ukachambue pale na huku umewekewa Yanga ukaangalie burudani utaenda kwa mahindi.
Yaani ukiniwekea mahindi, ukiniwekea Yanga, maana yake mahindi nichambue, nichukue unga nipepese. Sawa? Ili nipeke mashineni. Alafu Yanga iko hapa. Mimi naenda kuchukua mahindi na pepesa nipeke mashineni. Niseme ukweli, na siku zote wahenga walisema msema kweli ni kipenzi cha Mungu. Hata maandiko amesema kila atakayesema kweli basi atamkaribia Mungu. Sasa niongope ili iweje? Yaani niende motoni bila kutaka?
Lakini ukiangalia Yanga kwenye ukiachana na ligi hadi FA pia ukiangalia hapo vizuri sana kwenye uchezaji wao, lakini licha wao ndio wanaongoza pia kwa upatikanaji wa magoli mengi.
Sasa Yanga kabla hajacheza, Yanga msimu kabla hajaanza kucheza tayari Yanga ana pointi takriban 48.
Ya kutosha.
Yaani yeye hajaanza kucheza ana pointi takriban ya 48. Kwa hiyo magoli kwake kupata magoli mengi, na ukiangalia timu zote ambazo amepata magoli mengi tayari wana nembo Jibusti,
Inamaanisha nini hapo?
tayari wana nembo GSM. Zile ni timu ambazo tayari ameshaziwekeza. Neno kujiwekeza maana yake nipe nikupe, washapeana. GSM ametoa na ile timu na pia imetoa.
Unataka kusema upatikanaji wa magoli mengi kwa Yanga ni kwamba kuna vitu fulani wanatoa toa pale.
Unajua mheshimiwa mstaafu, mheshimiwa mstaafu ambaye rais wetu kipenzi anaitwa Jakaya Mrisho Kikwete, kusema na mnukuu tu, alisha kusema kwamba ukizoea kula wenzako na vyako na pia jiandae kuliwa.
Alisema hayo lazima hiyo.
Sio nataka kula wenzako, ukiambiwa chako kiliwe unakataa, wewe huwezi kufanikiwa. Kwa maana yake nini?
Mungu apende.
Kwamba Yanga GSM amewekeza, amewapa Namungo, amewapa Singida, amewapa nani hawa KMC, amewapa Fountain Gate, wote amewapa. Sasa wale wote ambao kawapa anatarajia nini?
Yeye kadhamini tu.
Hajadhamini, ameweka mzigo na wao pia watoe.
Fountain Gate wanafaidika pale.
Unasema
Fountain Gate wanafaidika, Singida wanafaidika.
wanafaidika nini? Nikuulize swali. Wao engineer bosi wake GSM wametoa milioni 20. Alafu tena wao wanavaa jezi msimu mzima. Milioni 20 na jezi inafanana. Ile ndio jezi.
Hazifanani.
Sasa ule ni mchongo, na ndio maana waliona sehemu sahihi ya kuwekeza nyumbani. Kule kabingwa kule hawakuwezi. Na ndio maana kule wakaishia kusema oh, Sisi tumeonewa, Simba ametuingilia, tumewaingilia wapi? Wameshindwa kupata goli moja hapa.
Goli chungu hiyo.
Goli moja tu wameshindwa kupata hapa kwa nyumbani kwake hapa.
Wanasema mliwachezea chezea hiyo.
Sio tuliwachezea. Kama yeye anaamini sisi tulimchezea, basi yeye amesema sisi kuchezea. Mchezea na pia uchezewa.
Kumbe
Yaani unajua kila tafsiri ya neno ukisema lina maana yake na pia lina kinyume chake.
aliyechezewa
Aliyechezea na pia kachezewa. Sio madhuri. Na ndio maana mimi nikwambie, timu ya Simba kuto kuingia nusu fainali na fainali, niwaeleze tena, kuna watu walikuwa wanatia nuksi.
nani?
Kuna watu wana mikosi mkubwa pale timu ya Simba. Na mtu wa kwanza aliyekuwa na mikosi ya Simba ni Haji Sunday Manara. Manara alikuwa na mikosi na Simba. Yule Manara ana mikosi ya bibi yake. Na ndio maana kila tukicheza tunaishia robo finali. Lakini mwingine ni Clatous Chama. Chama naye pia ana mikosi ya bibi yake. Na ndio maana kila tukicheza tunaishia robo finali. Sawa, lakini bila kusahau kuna mtu wa mwisho tumemweka pembeni, naye pia alikuwa na mikosi, mtu wa tatu. Huyo anaitwa Salim Manula. Manula naye pia alikuwa na mikosi, alikuwa anafanya Simba tusiingie nusu finali kwa ubingwa. Lakini angalia Simba, baada ya kugundua tu tumeweka pembeni, Simba finali hapa.
Imeisha.
Sio mnaelewa vizuri eh? Simba finali hii hapa hii. Wajitathmini, Manula alikuwa anauza sana mechi na ndio maana anamikosa bibi yake. Tukasema wewe kaa pembeni na Manula ndio amesema Manula atalia mpaka chozi la damu. Labda aende Azam.
Ukiangalia ndo goalkeeper bora ambaye aliwasumbuaga sana.
Nasema wakati wake umeisha. Wanasema kwamba kila wakati kuna wakati. Huu ni wakati wa bing bing kamera.
So time
Sawa. Sio mwana nzuri eh? Ya Kiingereza wanasema ni short time is over. Sawa. Kwa hiyo hii ni Kiingereza. Sawa, lakini Kiswahili wakati wake umekwisha. Huu ni wakati wa bing bing kamera, mikono 18.
kumbe
Hey, unajua siku zote kama hutaki kuamini, ipo siku utaamini, na hawa wataendelea kuamini mpaka pale sisi hatutavaa shanga, sisi hatuvai hizi cheni, hatuvai vitambulisho vya ofisini. Sawa, Simba Sports Club tutavaa dhahabu. Dhahabu maana yake nini? Tutavaa dhahabu maana yake nini? Tunavaa dhahabu, tunachukua kombe.
acha wewe.
Simba tunachukua kombe, na hiyo ni kitu ambacho haipingiki.
Kinaga ubaga lazima litue.
Unasema
Kinaga ubaga lazima litue au vipi?
lazima kwanza, ndio Simba pekee tunachukua kombe linakuja hapa. Kabla tujachukua kombe lishafika.
Hey.
Yaani hiyo ndio raha ya Simba.
Niliona.
Yaani Yanga inauma kwa sababu kwa nini Simba kabla hawajachukua kombe, kombe lishaingia nchini?
Zinga anakutolea macho.
Yaani kwa nini?
Zinga anakutolea macho atamani kuelewa.
Sio, umenielewa sio? Hicho ndio kitu ambacho wana Yanga kinawauma, kwamba kombe la shirikisho toka wazaliwa wana Yanga hawajawahi kuliona. Lakini wanakuja kuliona baada ya mnyama Simba Sports Club kuingia finali. Simba analeta kombe kabla hajachukua kombe. Hiyo ni historia kubwa sana.
Kizinga na kuangalia.
Sio, umeelewa? Hiyo ni historia ambayo haiwezi kufutika. Nife mimi, ufe wewe, watoto wetu, wajukuu zetu. Simba ndo klabu ya kwanza kuleta kombe ndani ya nchi ya Tanzania au ardhi ya Tanzania. Sio mwanadhuri? Kwa hiyo sasa niambie nani mwingine? Kwa hiyo mimi niwaambie tu mashabiki wa Yanga, sasa hivi wao wapole. Wao wapole, sawa. Watulize mshono. Mashabiki wa Yanga sema watulize mshono. Tayari mshono ushawaingia, wakae kimya. Mnyama Simba Sports Club acha ungurume.
Muendelee kuvaa mashati.
Sawa, sasa hivi Simba tunavaa shati ambayo limenyooka. Angalia chini tunavaa nini? Tunavaa viatu ambavyo ni mkuki moyoni.
Nusu wa kweli.
Maana yake nini? Hiyo ni mafanikio ya Simba kwa sababu tumeingia fainali na tunaanza kubadilika hata mashabiki.
Kizinga kama kila jezi zake.
Kizinga yeye kazi yake atabaki kuvaa jezi, atavaa jezi mpaka atazeeka. Yaani Kizinga atavaa jezi mpaka atazeeka, hawezi kuliona kombe zaidi ya kuliona kombe la Simba.
Atavaa jezi na kusema Kizinga atavaa jezi we, atakuwa kapteni we, mpaka wajukuu zake waseme basi.
Atakuwa kapteni wa kupokea kombe. Du, tumeamua.
Hey! Simba tumeamua, tuna jambo letu. Hey!
Na ndo mnaliona.
Na ndio maana tunasema kwamba tunasema wape wape vidonge vyao, wakimeza wakitema, hiyo shauri yao.
Ndo mnawapa.
Mambo yetu hayo, kwamba tunawapa vidonge, watake wasitake, watameza, kama wataki kumeza bila maji wateme, shauri yao.
Ndo mnawapa. Bila maji.